Juma Nature anakunywa sana pombe.
Siwezi kukupinga. Na wengi nimewatoa kwenye muziki mpaka kwa matajiri kwa kupitia pombe hiyo hiyo.
Safi sana.
Mashabiki wangu wenyewe wanakunywa. Sasa mimi nitashindwa kunywa, tutaelewana kweli?
Haki Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
PTV Tanzania, PTV Tanzania.
Yo, unaitwa Osti Double Double Sunchi Mtumba askari moja kutoka Dar es Salaam. Hii ndio PTV Tanzania. Endelea kusubscribe, endelea kucomment, endelea kutufollow kwenye page zetu zote. Right here leo bwana nipo na Stani Boy. Bwana watu walimpa sana kazi sio yake, wengine boda boda, wengine nani.
Kila mtu alinipa anachojisikia yani.
Bwana shwari.
Shwari kabisa.
Barida.
Yechu yechu mzee.
Mwanangu sasa hivi umekubali kuachika shavu nono.
Huwezi kupingana na maamuzi ya mtu. Yes.
Hivi mnakutana kutana kweli siku hizi?
Kukutana na nani?
Na shemeji yetu wa kipindi kile.
Kukutana ujue si binadamu na wote tupo kwenye mihangaiko katika mishemishe, unaweza mkakutana. Yes, hiyo inatokea.
Kabisa.
Yeah.
Umisi misi hivi.
Kumisi liweje mzee? Kumisi liweje mzee?
Eh?
Yule mimi mwanangu, kumisi liweje wakati namuona kila siku anakujaga maeneo yangu fresh.
Fresh.
Yes.
Na ile mimba unaionaga?
Nini?
Ile mimba.
Ya nani?
Dada yetu Ebitoke.
Hebu achana na hizo habari kwa sababu mimi na mahusiano yangu mapya sasa hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku sitaki kuingizia mambo mengine yaliyopita mzee. Yeah.
Hivi UDJ una hela, unaona baada ya kuachana na dada yetu na gari ukanunua.
Hey, mwanangu, si unajua lazima ukishakuwa na mtu ambaye labda mlikuwa mnaishi pamoja, kuna vitu mkipata mnashare. Sasa ukiwa peke yako ukipata inakuwa ya kwako mwanangu. Kwa hiyo unaweza ukajimake ukafanya mambo yako. Hakuna mtu anakuingizia sijui habari za sijui mamangu kafanya hiki sijui na nini na nini na nini. Yaani unaangalia familia yako na mambo yako. Kwa lazima utamake ufanye mambo yako, maendeleo yaendelee.
Kwa hiyo alikuwa anakulilia sana Mzee Dennis Tomana.
Sijamaanisha hivyo. Yaani nimemaanisha vipi? Ina maana kipindi kile nilikuwa naye, si nilikuwa na care kila kitu kuhusu yeye, yani kama masuala ya kula, masuala ya nini. Kwa hiyo mwisho wa siku unapokuja mmeachana, inakuwa na ile hela ambayo ulikuwa unafanya mambo yake na yako yaende, unafanya mambo yako mwenyewe kama wewe yani. Yes.
Hivi mbona kwa ulikuwa DJ au boda boda? Maana watu walikuwa wanakumaindi.
Mimi nilikuwa bodaboda na pia nikawa DJ. Yaani wewe ushakuona wapi mtu anafanya kazi mchana bodaboda afu usiku anapiga kazi ya DJ? Nimekuwa zombie au?
Du, hatari. Hatari hiyo.
Ya, hiyo mambo yalikuwa yanaongeleka, ila mimi kazi ya bodaboda nishafanyaga, hilo sikatai. Nilikuwa na bodaboda yangu mimi mwenyewe, sio ya kununuliwa na mtu. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa napakia abiria. Umeelewa? Ila ilivyofikia time ya kuachana ile kazi, nikauza, nikanunua vifaa vyangu vya kazi, nimeamua kufanya kazi zangu ya DJ.
Kwa hiyo Ebitoke ndo alikubadilisha, tukubali.
Kunibadilisha kwenye nini?
Kutoka kwenye boda boda kukuleta kwenye sikomo bwana, inabidi ujibrand kama uwe DJ kama DJ, yani utulie.
Mimi Ebitoke kanikuta mimi DJ. Umeelewa? Ndio maana hata katika posti zake hajawahi kuandika bodaboda Star, alikuwa anaandika DJ Starboy, hakuwahi kuandika bodaboda Starboy. Umeelewa? Wala ushe kuona amenitag ameandika bodaboda?
Sijaona.
Yes, kwa hiyo alinikuta nipo kwenye DJ na hiyo bodaboda mimi nilifanya miaka sijui 10, nani miaka sijui 5 6 iliyopita nyuma, kitambo sana mzee. Mimi nimeingia kwenye UDJ, bodaboda si husiki nazo kabisa kwa sababu kilichonifanya niingie kwenye UDJ ni baada ya kuuza bodaboda nikanunua vifaa vya UDJ. Kwa hiyo ina maana nilivyonunua vifaa vya UDJ bodaboda nilikuwa naendesha nani?
Hamna.
Yes, iko hivyo mzee.
Maisha yakaenda safi.
Yakaenda safi sasa hivi mzee.
Maisha yakabadilika.
Shavu dodo mzee. Yeah.
Baada ya kumtoa platform pale pap kaka wewe.
Wapi mzee?
Ai, eti mwana tu acheze. Watu wewe shavu mzee ulivyokuja tu shavu hujataka kucheza na Lombali. Wewe mtoto mdogo platform wewe mkubalie Ruby tu mimi nile maisha Marekani huyu. Meneja Trish. Ni ile kampuni yenu inaitwaje?
Hebu tuachane na hizo mzee wangu. Tuachane na hizo mzee wangu.
Tamu hapo.
Tuachane na hizo mzee wangu.
Hivi ile kampuni inaitwaje?
Achana nayo kwanza.
Si meneja lakini msanii wako anaitwa nani vile?
Achana nayo. Mi pale sio mzee. Mi msanii wangu anaitwa Ron Music.
Sio nani gani? Kampuni gani?
Dream Cash. Yaani mi pale Dream Cash.
Dream? Hivi wewe ulikuja pale nani ushamkuta platform ashaondoka bado yupo?
Kipindi kile alikuwa ashaondoka nafikiri kwa sababu mimi nimefika pale nimemkuta Ron Music.
Peke yake.
Yes. Yaani nimekuta ndio yupo kwenye process za kusajiliwa pale.
Sajiliwa pale.
Yes, na sisi ndio tunaenda kumfuata hadi nyumbani kwao Iringa, tukaja naye hapa Dar es Salaam na sasa hivi anapiga kazi zake kama kawaida zinaenda. Dogo anajua anapiga ngoma kali au mwenyewe uzisikiage.
Nakubali.
Kwa Doze, manager Doze ukamtoa.
Yes, iko hivyo. Sijamtoa na Doze tuko naye, ila yeye ana mitikasi nyingine, lakini yuko kama familia pale pale Dreamcash. Yes.
So watu hawalingi sasa, watu wanaishi free.
Akina nani hao?
Hatari.
Wakina nani?
Dunia hii mzee, ukaamua kuleta utawala wako, ukaamua kumtafuta producer wako Mkapa.
Ndugu yangu, hizo unazipata wapi mzee?
Tamu.
Hizo unazipata wapi mzee? Maproducer wale wale mzee. Alikuwepo Lex Van toka mwanzo, alikuwepo Lucky Junior, sasa hivi ana kazi zake nyingine huko, ila pale yupo kama familia anakuja nini fresh.
Lakini wewe producer si umemtoa mbali mwenyewe mwingine kwenye utawala wako.
Yule producer ni producer wa Ron toka Ron anaanza kazi zake. Kwa hiyo yani amependa kuendelea na producer wake. Yes.
Yo ukamsainisha bwana, nyinyi tulieni, utawala wenu ushaisha.
Ai bwana, kwanza tuachane hizo mada. Yes. Sisi tuongee kama Dreamcash ya sasa hivi nafanya kazi zinaenda na kazi zinaendelea, mwenyewe uzioni.
Sababu ya platform kuondoka ni nini? Sababu utakuwa unajua kama sio lazima mkae na bosi kubwa kule bwana, ya bwana ilikuwa hivi.
Sababu ujue ni masuala ya kikazi, kuna kuwa na mikataba. Kama mikataba haiendi sawa na mambo yanakuwa hayaendi sawa mzee. Yeah, issue ni hivyo.
Lakini gari ukamwombea amwachie.
Nani?
Gari unatembea platform ile, si ile gari ile.
Mimi sijui, mimi sijamkuta yeye.
Lakini gari yake si unaijua, afu alikuwa mwanao.
Toka lini mzee?
Alikuwa mwanao platform.
Hapana. Hapana, mimi nilikuwa namuona tu zamani huko. Lakini sijawahi kusikia gani hadi hata stori zake sijawahi kuzisikia sikia kuhusu pale, yani kuhusu Dreamcash sana sana hapa. Mimi najua tu alikuwa ni msanii wa pale, lakini sijui kama alisainiwa au ilikuwaje, lakini najua tu alikuwa na mkataba yao. Sijajua labda mkataba wa kurekodi free au kufanyaje sijui. Lakini ashakuwa na mkataba pale.
Wacha wewe. Mtoto kachezea tonge ukaliamua kulimeza mshenzi ka kushoto.
Basi. Bwana, mimi mambo mengine siyajui mzee.
Baba nasikia ukapewa na gari na ukahamishwa Mbezi ile kule ukaitwa Mbezi ya juu.
Naomba tuishie hapa mzee. Naomba tuishie hapa mzee.
Siku hizi Juliana kama kawaida mzee, unapiga mziki pale nini?
Yeah, hayo ndo maswali ya kuniuliza. Yes, napiga kazi, ndio chimbo langu. Yes, na machimbo mengine japo nakuaga kuaga, lakini official ni Juliana. Yes.
Kwa pengine unaendaga kama ndondo tu.
Yes, kazi za nje muhimu kwa sababu hata sometimes hapa anapokuja DJ mwingine kuna kuaga na guest DJs. So anapokuja siwezi kukaa tu kinyonge au nikakaa tu pembeni, lazima na mimi nikae pembeni, yani nijiangalie sehemu nyingine. Mara kesho yake narudi ofisini kwangu.
Kuna posti moja ulipost unasema ma DJ wa kibongo wanapiga sana ngoma za mbele ambazo kule mbele ngoma zetu za kibongo hawazipigi wala hawazijui.
Yes.
Kwa nini kama mwadisi hivi ma DJ wenzako?
Issue iko vipi ujue? Japo ni kweli hizi nyimbo tunazipenda na tunazipiga sana, ila nimekuja kugundua na ukiangalia mwenye hiyo swala inaonekana kweli. Yani mpaka wasanii wetu wa Bongo na wanaimba sana zile nyimbo kiasi kwamba hadi muziki wetu wa Bongo wanashindwa kuupa nafasi yani. Ina maana hata hao wasanii ma underground wanaokuja sasa hivi wanaogopa kuimba ile nyimbo yao waliozoea, muziki wao wa Kitanzania waliozoea, wanashindwa kuimba kwa sababu wanajua dai nikiachia hii itaenda, kwa sababu watu sasa hivi wameangalia sana mapiano. Kwa hiyo yani mtu hata underground anataka uimbe unajishtukia unasema da nikiimba iko ile watu wataipokea. Kila mtu sasa hivi akili yake ya mapiano. Kwa hiyo ni design fulani kama tunawagandamiza sana wasanii wa chipkizi, na sisi tunategemea sana wasanii chipkizi kwenye kuendesha nchi yetu. Yes.
Kwa shughuli ukaamua kuchana tu bwana, potelea mbali.
Potelea mbali kwa sababu haiwezekani mzee, wewe kila unapopita mapiano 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 mapiano, lakini ukiingia South mzee, usikii msikia Alikiba, msikii nani, msikii nani mzee. Wanapiga ngoma zao, hata disco zao tunaziona huko YouTube sio wapi, mapati yao. Ushasikia Zuchu anapigwa kule?
Sikia.
Ushasikia Loni Music anapigwa kule?
Umesikia?
Lakini ukikaa hapa Bongo kila siku ajibijibi hivi usi mzee, sio poa. Watu wanaingia hadi na filimbi mzee.
Noma sana. Hatari.
We disco gani, yani disco gani ya miaka ushasikia mtu apiga filimbi?
Sijasikia hilo.
Lakini sasa hivi mzee ndo kama hivyo mzee, watu wanaingia na filimbi. Watu sasa hivi ukiwaambia sijui unataka kuplay nyimbo ya Alikiba sijui unakwambia piano piano. Ukiplay nyimbo ya kwanza ya pili mtu anakuja piano piano. Kwa hiyo ina maana kila kitu sasa hivi piano.
Kila kitu piano. Kitu gani piano?
Sio issue mzee. Sio issue mzee.
Ukaribu wako na Juma Lokole vipi? Naona kama unazidi sana.
Mimi na Juma Lokole.
Marafiki sana, naona pale una like nini na kulike pale. Siku nyingine ana comment nini kwa page za chini, maana alikuwa na comment comment.
Mimi kusema kweli peji ya Juma Lokole mimi yenyewe kabisa sijui, najua ile ya mwanzo kabisa, ile ya mwanzo nayo sijuagi hata ilishaisha vipi, ila sasa hivi naonaga tu peji za Juma Lokole nyingi zimenifollow, sijajua sasa ni yupi pale.
Wacha we.
Na mimi sina issue naye yote, umenielewa?
So mwanao
Yaani sina wana naye.
kabisa.
Yes, sina wana naye ila sijui kuhusu, yani sijui, mimi sijui kwa sababu hata wewe peji yake unajua?
Ila shobo tu. Juma Lokole.
Jua ndo maana naiona pale kwenye mara chini naona nikapita pale kuna like nini DJ mara juu nikaona like labda basi mwanae sana Juma Lokole.
Mimi sijui. Sina wana naye.
Nikajua labda shafu sababu DJ shafu labda la Wasafi mashamsham nini nini.
Yaani sijajua, labda maybe labda unajua hata wewe leo hii inaweza hata Diamond anatembelea page yako lakini kulike asilike, labda yeye amejisikia kulike ya kwangu. So mimi ya kwake mwenyewe sijui, yani official. Umenielewa? Sijui. Yes, ila sijui kwa nini umeniuliza kama tuna issue gani, kwa sababu ni kama mtu wa kawaida.
Hujui.
Kwa hiyo ina maana wote wanao like kwenye page yangu mbona wazungumzii?
Anazungumzia sababu akakupa mchongo. Unajua Juma Lokole ni mtu mkubwa sana, afu karibu ule
Inawezekana pia, ila mimi sijui, yani sijajua kwa nini ana like au vipi, lakini kulike na kucomment kwenye page ya mtu ni kawaida, ila uwana kusema labda ni uwana mimi yule mwanangu sina.
sio mwanao.
Sio mwanangu, labda kuna kazi nataka nipe au kuna kitu labda ndio anafuatilia page yangu, sijajua. Yes.
Mazito. Mwanangu, page yako ya Instagram.
DJ Starboy underscore, ila tu wasiache kwenda kurekodi pale kwenye studio yangu, waambie kabisa.
Studio yako ipi?
Dreamcash.
Inaitwa Dream Kali.
Dreamcash. Dreamcash. Yes, waje sana kurekodi pale, tunapokea ma underground, ma superstar wote waje, iko vizuri.
Dream Cash.
Yes.
No. Dream Cash. Juma Nature anakunywa sana pombe.
Siwezi kukupinga. Na wengi nimewatoa kwenye muziki mpaka wamekuwa matajiri kwa kupitia pombe hiyo hiyo.
Safi sana.
Mashabiki wangu wenyewe wanakunywa. Sasa mimi nitashindwa kunywa, tutaelewana kweli?
Haki Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Habari ndo hiyo. Yaani hiyo ndo habari ya mjini.
PTV Tanzania, PTV Tanzania.